Wananchi wametakiwa kuitumia vyema Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ili kuweza kujua haki zao na kujikinga na matatizo ya kiusalama katika taarifa zao. Hayo yameelezwa na Naibu Katibu Mkuu Mawasiliano na Uchukuzi kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Ndugu Hawa Ibrahim Bae, wakati alipofika katika ofisi ya PDPC kanda ya Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha huko Amani, mkoa wa Mjini Magharibi.
Kwa yale mambo ambayo yamo ndani ya muungano bado tutatumia sheria yetu hii ya PDPC ambayo itatusaidia sasa kuweza kulinda, lakini kuweza kuwatambua wale ambao wanahitaji utumizi wa data, lakini pia wanahitaji uchambuzi wa data. Pamoja na hayo, lakini kama Tanzania tuna wajibu wa kucomply na zone tunasema, tuna East Africa, tuna na international. Kwa hiyo kwa East Africa manake lazima we have to comply with, lazima tuendane na zile taratibu, misingi na miongozo iliyowekwa Afrika Mashariki katika swala zima la kulinda taarifa binafsi. Lakini pia ipo haja ya kuwa na, tunasema kitu kikiwa kipya mara nyingi huleta changamoto hasa kwa raia, na raia wengi ni tunasema wengi tunasema lugha ya kawaida tunasema layman, maanake raia anakuwa hahitaji lugha ngumu kuambiwa jambo. Kwa hiyo tunahitaji sasa hivi kufanya awareness ya nguvu kwa sheria hii iliyokamilia ya muungano ili kufikisha kwa raia na wao kuweza kujua haki zao za msingi, lakini kuweza kujua zile do's and don'ts, nini nifanye, nini nisifanye, wapi nahitaji kuwasilisha taarifa zangu, wapi sihitaji kuwasilisha taarifa. Lakini je, tunasema vihatarishi vipi vinaweza vikaniumiza mimi kulingana na kutoa taarifa zangu kwa watu waliokuwa si sahihi. Lakini je, vihatarishi vipi vinanikumba ambavyo pengine kwa njia ya simu au njia ya email au kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, ipo haja ya kufika mbali, lakini taasisi zetu zinahitaji kushirikiana, na suala la ulinzi wa taarifa ni moja tu, lakini tuna suala zima la mawasiliano ambalo lina pande nyingi. Tukianza mawasiliano kwanza data zenyewe, lakini mifumo ya kielektroniki, lakini hivyo vifaa vya kufikishia hiyo mifumo ya kielektroniki, lakini hivyo vifaa vya kulindia au kuhifadhia hizo data husika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji mashirikiano ya karibu, na sisi Zanzibar tumefarijika sana kwa taasisi hii ipo, na tutashirikiana nayo kwa ukaribu kama tulivyoanza kushirikiana. Tumeweza kufanya vikao vya pamoja na kutoa elimu kwa makatibu wakuu kwa hatua ya awali, lakini hatutasita hapo, tutaendelea kuwapa elimu mawaziri ili hata hii sheria ya Zanzibar itapoanza kwenda kufuata taratibu za kiserikali, basi tayari wawe wana uelewa, wanaoelewa kujua kwamba ile ilisema hivi katika masuala ya muungano na hii ya Zanzibar inakwenda kusema haya kwa yale masuala ambayo yako nje ya muungano.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kanda ya Zanzibar, ndugu Rehema Abdallah, ameeleza kuwa lengo la kuanzishwa kwa taasisi hiyo ni kuhakikisha usalama wa taarifa binafsi na kuzitaka taasisi nyingine kuweza kujisajili.
Siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2024 tumetembelewa na naibu katibu mkuu wa mawasiliano Bi Hawa Ibrahim Bae ambaye amefika hapa ofisini kuja kujitambulisha kwetu baada ya yeye kuchaguliwa katika nafasi hiyo. Na katika mambo tuliongelea kuhusiana na tumeongelea kuhusu sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kwamba kwa sasa sheria ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi inashughulikia masuala ya muungano. Hivyo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ipo kwenye mchakato ya kuanzisha sheria yake. Kwa hiyo tunataka kuharmonize hizi sheria ili hata mifumo ikisomana iwe rahisi kutekeleza sheria ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Lengo sasa la taasisi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, lengo kuu ni kushughulikia taarifa binafsi za watu. Hivyo taasisi ina jukumu la kuelimisha jamii na kuhakikisha kwamba jamii inaelewa dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maagizo kwamba taasisi zote za umma Pamoja na za binafsi ikifika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024 kuhakikisha kwamba taasisi hizo zote zimesajiliwa. Hivyo sisi kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi branch ya Zanzibar tunatoa wito kwa zile taasisi ambazo bado hazijajisajili na zinachakata pamoja na kukusanya taarifa binafsi za watu, basi tunaomba zifike ofisini Amani, jengo la Bombay Bazaar, kwa ajili ya kuja kuelewesha taratibu, kwa ajili ya kuja kujisajili na kutekeleza agizo la Rais.
Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi imeanzishwa kwa lengo la kusimamia utekelezaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.